Jamani, mume wangu. Umeniacha mimi, umeniacha mwenyewe.
Jamani, mama mtulize huyo mama huyo jamani. Bado hatujaenda makaburini.
Umeniacha mwenyewe. Jamani, mimi niende wapi? Mume wangu, mume wangu jamani.
Mama mwangalie mama, nikwambia yani wewe makini naye mama huyu. Sasa tunajua ana machungu lakini mwangalie wote imetuuma.
Mume wangu, mume wangu. Mume wangu, mume wangu, mume wangu. Amka nikuone, nikuone mara ya mwisho. Yo, mume wangu, mume wangu, mume wangu jamani. Mume wangu. Amka nikuone mume wangu kipenzi jamani. Yo. Jamani mume wangu.
Jamani, wana ndugu tusikilizane. Wana ndugu tusikilizane. Mama mjane, najua una huzuni sana, ila kinachotakiwa ni kujikaza. Najua haya yote ni hapa hapa duniani na yanatokea. So mwenzetu katutoka, hatuna budi kumwombea aende salama. Napenda kumkaribisha mtoa usia atupatie japo machache alionayo kumuhusu marehemu. Karibu mtoa usia.
Jamani, poleni, poleni. Msilie, msilie, msilie. Wewe mnakufuru. Mama utakuwa unakosea mama, tufanye hivyo mama, utakuwa unakosea. Mungu ameshachukua maamuzi yake, basi hatuna jambo la kupinga. Basi nipende kuwashukuru wote ambao mmefika mahali hapa, maana tunajua jamaa yetu alikuwa hahudhurii misiba. Sawa, ndio maana unaona watu ni wachache. Kunabidi tuvumiliane hali kama hii, eh? Watu wamekuwa wachache sababu alikuwa hahudhurii misiba. Sawa, hii imeshatokea. Wanaume wako wangapi kwenye msiba? Wanaume watatu, na hao ni ndugu na ni watoto wake. Kwa hiyo mimi nataka nitoe nanili wosia jinsi marehemu kabla nanili sije kaleta migogoro, kabla tunajua tunapeleka shamba gani la kuzika. Najua wote imetuuma na mimi mwenyewe inaniuma. Tena nikimwangalia kama mtoto huyu anamfanana sana marehemu huyu. Ananiuma sana huyu. Mtoto huyu ananiuma. Ah, wewe pole pole baba pole, wewe baba pole. Jamani sikize usia, sikize usia na mimi inaniuma lakini nitafanyaje? Tena ninapomuona huyu kiboko Sangatiti anafanana na marehemu kabisa. Tena analizidi kunipa majonzi. Ah, kiboko kiboko kiboko. Ah, kaa sijui Sangatiti. Wewe kaa mtulie, kaa mtulie. Najua yote ni mapito, yote tunatambua kwa yote ni mapito. Naanza kuzigawa sasa mali za marehemu kabla hajapelekwa makaburini. Mimi naanza kuzigawa ipasavyo, mnaona mnapoteza muda. Marehemu kaacha marehemu kaja shamba la bamia liko kule kijijini, tunampa hilo shamba la bamia, tunampa Sangatiti kwa wewe Sangatiti utachukua ile shamba la bamia. Marehemu alikuwa mpenda kulima bamia. Cha pili, marehemu kaacha grocery ambayo ilikuwa inatusumbua sana mziki hapa. Kuna kigrocery fulani nakupatia wewe. Sasa unalia unafurahi wakati mzazi wako kafariki. Wewe utachukua kigrocery kile, mlikuwa mnasumbua sana na mziki wa usiku. Wewe unachukua kigrocery. Marehemu kaacha mradi wa vitumbua. Mradi wa vitumbua anachukua Mantioto, Mantioto yuko wapi? Wewe Mantioto chukua mradi wa vitumbua, wewe unaviunguza. Na cha ajabu hapa marehemu hajaacha nyumba. Lakini cha kufanya hapa kwa vyote ambavyo vimepewa, nachomuomba kwa Mungu, tumuombe Mungu sana asimrudishe mtu huyu duniani. Mungu asimrudishe kabisa. Ili mvimiliki na vile vitu asimrudishe.
Mungu tumepanga vingi, mume wangu umeondoka.
Ah, mama hapati kitu. Mama hapati kitu.
Itakuwa sio haki sawa. Mama asipate kitu kivipi?
Hapati kitu.
Mama asipate kitu Wakati ni walikuwa mume wake, huyo inatakiwa ndo achukue vyote.
Hawajafunga ndoa.
Hawa wanachukua vya nini? Wewe unachukua vya nini? Ona mishipa zilivyo ukisimama. Wewe unachukua vya nini? Umevitolea jasho. Huyu ndo aliyevitolea jasho. Inatakiwa huyu ndo atoe, apewe vingi.
Mama atarudi kwao kijijini maana walikuwa hata hawajafunga ndoa.
Hapo mimi naona kuangalia kwa jicho la huzi la wewe. Itakuweje wewe vitu unaridhisha ridhisha tu? Mimi nasema hivi, huyu mama ndo ana haki sawa, ndo anajua gharama za mume wake. Wewe unaridhishaje? Huyu angalia jinsi mishipa kilicho usalama. Wewe unajua mali za huyu mama.
Walikuwa hawajafunga ndoa. Maamuzi mimi ndo mwana ukoo, mimi ndo natoa maamuzi kama haya. Na cha kuhakikishia sitaki, yani simuhitaji kabisa, singerudi tena duniani. Na mke mimi namiliki mimi kama mimi, nitamiliki mke. Na mke swala la mke. Lakini
We, kwenye mke wangu kujirisisha, hata kama nikifa naweza nikarudi.